Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Tunaendelea kushuhudia msisimko wa sherehe na maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka huu 2022, na bado tupo katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya kushuhudia msimu huu. Nilipo hapa nipo katika eneo na banda la Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Wao wamejikita hapa, kambi kubwa iko hapa, na wao lengo lao ni moja tu kwamba hivi sasa serikali ikiwa imeweka mpango mkubwa wa mkakati wa kutekeleza ukuaji wa sekta ya kilimo, na tayari kumbukwe kwamba imeshatenga zaidi ya shilingi bilioni 400 kuhakikisha inainua kilimo kwa kuongeza tija katika kilimo cha umwagiliaji. Sasa yapo mengi ya kufahamu katika maonyesho haya ya Nane Nane. Hem, nikupeleke kwa mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Raymond Mndolwa, atatupitisha na kutuambia mipango yao hasa nini na hasa katika msimu huu wa Nane Nane.
Kwanza hapa ni Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, eneo letu au banda letu ambalo tunaonyesha maonyesho ya kazi zile ambazo tume inazifanya katika utekelezaji wa kilimo cha umwagiliaji. Jukumu kubwa la tume iliyopewa ni kusimamia, kuendeleza na kuhakikisha kwamba kilimo cha umwagiliaji kinatekelezwa nchini. Na ukifuatilia vizuri zaidi ni kwamba mwaka huu wa fedha serikali imetenga kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 361 katika bajeti yake ya maendeleo, lakini pia imeongeza tena bilioni 71 kutoka kwa wafadhili na mikopo midogo. Kwa hiyo ukijumlisha utaona zaidi ya bilioni 432 zinawekezwa kwenye mwaka huu wa fedha 22/23. Majukumu yetu katika kutekeleza bajeti hiyo ni kuhakikisha kwamba mwaka huu tunatekeleza zaidi ya hekta 95,000 ili kuongeza kilimo cha umwagiliaji. Lakini target ambayo tumepewa na serikali ifikapo mwaka 2025 tuwe tumetekeleza zaidi ya hekta 1,200,000. Hii ni target ya serikali, lakini pia iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumejiwekea mikakati ya kuhakikisha kwamba target hiyo tunaifikia ili tuweze kuendeleza kilimo cha umwagiliaji. Sasa kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu ili tuweze kupata ufanisi kwenye kilimo ni lazima tutumie kilimo cha umwagiliaji. Na sisi tunachofanya jukumu letu ni kujenga miundombinu kwa niaba ya serikali, kuwaelimisha wakulima jinsi ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji, lakini pia kuweka wakandarasi na kuwasimamia kwamba watekeleze miradi hiyo kwa ufanisi unaotakiwa. Kwa hiyo mimi kama mtendaji mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji niwahakikishie Watanzania wote kwamba tutatekeleza miradi hiyo na tutahakikisha kwamba ni miradi endelevu. Lakini pia serikali kupitia Wizara ya Kilimo imetupa jukumu la kufungua block farming. Nia ya block farming ni kuhakikisha kwamba vijana wanapewa maeneo ya kilimo. Tumeanza mkakati huo na Dodoma, tutakuja Mbeya na mikoa yote ile ambayo iko tayari kuendelea kuongeza maeneo makubwa ili tuweze kuyatengeneza na kuweka miundombinu ili wa vijana hawa waweze kwenda kujifunza kilimo, lakini pia baada ya miaka mitatu, minne, mitano wanaondoka wanawapisha wengine. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka vijana au nguvu kazi ya taifa hii iende kwenye uzalishaji, isiende kwenye biashara ya kuuza vitu vidogo vidogo na bodaboda. Mtu anaweza kuwa na bodaboda yake, lakini akitoka shamba aende kwenye bodaboda, badala ya kuanzia asubuhi anabakia kwenye bodaboda. Tukifanya hivyo tutazalisha kilimo kikubwa, tutakuwa na mazao mengi ya chakula, hifadhi ya chakula. Lakini ajenda ya 1030 inasema kilimo ni biashara. Wote tunawakaribisha sana, mje mjifunze, mjue kilimo hiki, wale wakulima wadogo dogo hata wale wakubwa. Mbinu zote za kulima kutumia umwagiliaji ziko Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Tunatarajia kwamba pato la taifa litaongezeka kwa sababu mauzo yetu ya nje yataongezeka, lakini mwananchi mmoja mmoja, kama unavyofahamu, mwananchi mmoja mmoja asilimia kubwa ni wakulima. Kwa hiyo watajiwezesha wao wenyewe wananchi, lakini pia biashara yetu ya nje itakuwa kubwa, hivyo kuongeza pato la taifa. Nikuhakikishie kwamba Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tumejipanga vizuri sana. Siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 8, Mheshimiwa Rais atashuhudia utiaji saini wa mikataba 21 ikiwa sehemu tu ya mikataba ambayo tutaendelea kuifanya. Sisi tumejipanga kuisimamia kazi hiyo. Tumejipanga kwamba bajeti tuliyopewa ikifika tarehe 30 mwezi wa 9 Fedha hiyo yote tutakuwa tumeipangia utekelezaji wake. Kwa hiyo jukumu linalobakia sisi ni kusimamia makandarasi ili wafanye kazi hiyo kwa ufanisi. Tunawataka wakandarasi wahakikishe kwamba wanakwenda kwenye viwango vinavyotakiwa. Lakini ili kuweka uwazi kwenye utekelezaji huu, tumejipanga Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, tutawaandikia wakuu wote wa mikoa, waheshimiwa wakuu wote wa mikoa, tutawaandikia barua, tutawapa majina ya wakandarasi na thamani ya miradi. Tunataka kuweka uwazi ambao uko kila mtu anafahamu. Tutawajulisha wabunge wote wa nchi hii, tutawajulisha wakurugenzi wote wa nchi hii, wakuu wa wilaya wote kwamba miradi iko kwenye maeneo yao, wao ni sehemu ya utekelezaji, waende wakasaidie kusimamia hivyo. Kitaalamu tutafanya sisi, lakini kuna ule usimamiaji wa karibu wa kila siku ambao watendaji hawa wakuu wa serikali wanaweza kutusaidia kusimamia. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tukuhakikishieni kwamba miradi hii itekelezwa kwa viwango vinavyotakiwa. Ninawakaribisha wote wapite kwenye banda letu la Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ili waje wajifunze. Kwa hiyo niwakaribishe sana waje banda hili la Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Karibuni sana.
Hivyo ndivyo ajenda 1030 inavyotekelezwa ya kilimo ni biashara, lakini kikubwa ni katika kilimo cha umwagiliaji, na umepata mengi kwenye Tume ya Taifa ya Umwagiliaji baada ya mazungumzo yangu pamoja na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Raymond Mndolwa. Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.